Yeah, unaweza pigia Bwana makofi mazuri kuliko hivyo katika jina la Yesu. Na kisha ni kama kuna watoto ambao hawajatoka wakaweze kuondoka, wakaweze kwenda katika maklasi zao. Kwa hivyo kama umekaa karibu na mtoto mdogo, patie nafasi aondoke, walimu wao wanawagoja waende wakakae na walimu wao wakawafundishe, naye Bwana akaweze kuwa wa baraka kwetu zote. Mavuno Mombasa, habari za asubuhi. Geukia mwenzako Bwana, muulize wiki yako imekuwa namna gani? Imekuwa wiki ya baraka, imekuwa, muulize na ugojee jibu, si kuuliza tu hii, si kuuliza tu kisha unyamaza, unagojea jibu, unagojea kujibu, usikie anasema namna gani. So nakupatia nafasi ya kuongea. Hapa tunaongeanga, anakuuliza, unamuuliza, anakujibu, na kama amesema haikuwa mzuri sana unamuombea. Na hii nakupatia nafasi. Oh, mko hapa. Hata Bwana yuko hapa. Haya, endeni. Poleni Bwana. Praise and worship. Unaweza mkata. Hey, poleni Bwana. Hey. Ndio nilikuwa nasema ya kwamba unaweza, akisema haikuwa mzuri sana unamuombea mara moja, kwa sababu wewe una upako, umeitwa na Bwana ukaweze kuongea neno na likawa, kwa maana wewe pia Bwana amekupaka mafuta, wewe ni mpako wa mafuta wa Mungu aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Naitwa Wahinya Njau Kenneth. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeoa mke mmoja anaitwa Linda Wahinya, yuko pale amevaa nguo ya samawati. Samawati mnaweza gugu ni nini? Hiyo nguo ya samawati mnaweza muende mgugu ni nini? Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya mchungaji Martin na uongozi wa kanisa hili, kwa kunipatia nafasi hii nikaweza kuja kusimama mbele ya umati wa Mungu, watu wa Mungu, nikaweza kuongea habari ya neno ya Mungu. Na saa nyingine tunasemanga nashukuru kwa sababu ya mchungaji Martin na mke wake Faith na uongozi wa kanisa, na hatuwataji majina. Nikisema uongozi wa kanisa nasema nashukuru kwa sababu ya uongozi wako Jack na Dorcas, kwa sababu ya uongozi wako DJ Papsi na Yvonne, kwa sababu ya uongozi wa Josh na Chebet, na kwa sababu ya uongozi wako Linda. Nashukuru sana kwa sababu mlikaa mkaamua ya kwamba mwezi huu ni mimi ambapo nitatembea na mafundisho haya. Kwa hivyo msikia kwamba mmepokea shukrani zangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nikishasema hayo, niruhusu kwa muda mchache tu nikaweze kufanya kitu ambacho kinaitwa recap, kurudia yale ambayo tumejifunza kwa mwezi huu. Na leo nimeomba Mungu sana. Unajua vile unaombanga Mungu, unaomba kabisa. Naomba Mungu niongee taratibu. Unajua saa nyingine mimi hujipata naongea mambo haraka, ile maneno iko ndani yangu naitaka niitoe haraka, sijui kwa nini. Lakini leo nataka niseme, leo naongea taratibu. Ukiona nimeongea taratibu ujue ya kwamba nimeomba na Bwana amejibu maombi. Jina Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka niongee taratibu kwa upole, kwa kuongea mtu na mwingine, ili kwa sababu tumekuja tuongeleshane. Siku ya kwanza ya muhula wa mfundisho, msururu wa mafundisho yetu ya kuning'inia kwa kamba, tulikuja tukaongea kuhusu maneno ambayo yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, na tukawa tunaongea kuhusu mjane ambaye alienda kumlilia Elisha. Na tumekuwa tukasema ya kwamba tunaongea kuhusu huyu Elisha ambaye ni nabii kipara. Sasa kipara ni kama Jack. Unaona Jack sasa ni nabii kama Jack. Kwa hivyo mtu tukikumbuka maneno haya ati nabii kipara, unaona nabii alikuwa anaitwa kipara, ule nabii kipara katika Biblia. Na kwa hivyo tumekuwa tukiongea habari zake na jinsi alivyokuwa na neema ya Mungu ya kuwasaidia watu wa Mungu waliokwenda kwake na shida. Na shida ambayo tuliongelea kwanza, tuliongea mama mjane ameenda kwake, analia ya kwamba mimi nina deni na mume wangu alikuwa mtu mzuri. Si kwamba alifanya kupoteza pesa zake kwa raha ama kwa kufanya mambo ambayo hayastahili. Alifanya kupoteza pesa ama pesa zetu ziliisha kwa sababu alikuwa mtu mwema kwa watu, na alipokufa ameniachia deni. Na sasa mimi hivi wana wangu wanaenda kuuzwa, watoto wangu wawili wa kiume wawili wanaenda kuuzwa ili wale watu wadai wa mume wangu wajilipe deni yao. Na kwa hivyo mimi sasa nakuja kulia kwako nabii, nifanye nini? Akaulizwa, una nini? Akasema ninayo mafuta kidogo kwangu nyumbani. Na akaambiwa enda ujifungie kwako kwa nyumba na uombe mitungi mingine ambayo haina chochote. Na kwa hivyo tukakuja kumaliza maneno ya kwamba Mungu wetu anataka kwanza tutoe hata ile ndogo tunadhania tunayo, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza jipatia sisi wenyewe, vyote kutoka kwa Mungu. Tukaongea kuhusu Mungu Jehova Jireh ambaye anatoa vitu vyote kwa watu wake, ambaye alinena na Ibrahim katika Abraham pale katika mlima.
Wanaenda kukata ili wapanue. Kitu ya kwanza, hawa jamaa walikuwa wanafanya kitu kizuri, lakini katika kule kufanya kitu kizuri, shoka la mmoja likaanguka. Inasema ya kwamba kichwa cha shoka kikaanguka kwa maji. Hakikuanguka akitekeleza mambo mabaya, hakikuanguka akifanya mambo ambayo hayakuwa na maadili mema, kimeanguka akitekeleza kazi ya Bwana. Na kwa hivyo saa nyingine shoka yetu ama makali yetu yanaweza kuishia hata tukifanya uzuri, tukitenda mema, bado makali yetu yanaweza kuisha. Na kwa hivyo sasa ikawa shida ya kwamba shoka si lake, alikuwa ameomba, ameazima shoka hili, na akalia akasema, mtumishi wa Mungu, shoka limeanguka. Sijui kama wewe ni kama mimi, mtu yeyote ambaye kujifundisha gari, hakuna kitu inakuanga gumu. Wakati umejifundisha gari na hauna gari na una tamaa ya kuendesha gari, unaomba gari la mtu linaenda linagongwa. Sijui kama ni mimi peke yake nilifanyika hivyo. Unasema Mungu wangu ninakuomba na nimegongwa. Sasa unashindwa nirudishie mwenyewe. Ukienda kwa garaji ile karibu, anakwambia pesa, we unajua hauna gari, haujui kurekebisha gari. Sasa we unadhanianga ati gari ikigongwa inaenda inagonga gongwa chuma hivyo, anakwambia sasa tutatoa hii bampa yote, tutafanya ukarabati wa bampa, kisha sasa tutaitoa, kisha tuipige rangi na tutapiga mpaka mlango na bonnet pande moja. Hiyo yote ni 20,000. Sasa unaanza kujiuliza, nilikuwa nimeomba ya nini hii gari? Si ningekaa bila kuomba gari, lakini utufanyikia, imenifanyikia kwangu mimi, imenifanyikia kwa watu wengine, ya kwamba umeazimwa gari limeenda limegongwa. Ni mfano ambao tunaweza ujua kwa urahisi. Hivi ndivyo huyo mtu alikuwa anajiuliza. Ilikuwa shoka ni ya kuomba, na hata sikuwa nimeomba niende kujifundisha. Yeye hakuomba shoka. Sisi tunaomba gari tujifundishe, tusikie kwamba gari mtu anaendesha namna gani ili tuweze kujua. Lakini huyu shoka alikuwa anafanya kitu kizuri na likaanguka, limepotea, hana kitu cha kurudishia. Swali anajiuliza ya kwamba nitaenda kumwambia mwenye shoka nini? Ili uelewe ilikuwa ya maana, ni kumaanisha hawange afford shoka kwao katika nyumba hiyo ya unabii, lazima wangeazima. Kwa hivyo ilikuwa kitu ya dhamana, si kitu tusichukulia kwamba shoka saa hii ati shoka ni nini, kitu utaenda ununue 200. Hapana, Israeli hawakuwa nalo, na kwa hivyo ndio alikuwa ameazima, ni kitu kilikuwa cha dhamana, akakipoteza. Akauliza nitafanya nini? Kilio. Na kwa hivyo somo letu la leo tunakuja kujiuliza, je, umepoteza shoka ama bado una shoka kwa mkono lakini halina makali, halikati kama vile linafaiwa kukata, halifanyi shughuli ambalo linafaiwa kufanya katika mahali pako pa kazi, na biashara yako haifanyiki vile ambavyo inatakikana ifanyike. Katika Ukristo wako hauonekani, haufanyi vile ambavyo, hautembei kama vile ulikuwa unatembea ama vile Bwana anatarajia utembee. Hiyo ndiyo swali, hiyo ndiyo shida tunakuja kutaka kutatua leo. Tumepoteza makali wapi? Na ili tujifundishe hawa, tunajiuliza mtu hupoteza makali namna gani? Ama kitu hupoteza makali namna gani? Njia ya kwanza ya kupoteza makali kwa wale wanaandika, kupoteza makali kunatumika kwa kutotumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutotumiwa. Sela. Una pause, unaacha ingie ndani kiasi. Kitu chochote kisichotumika kinapoteza makali yake. Mfano, ukinoa panga uende urudishe katika mahali pake pa kukaa na uiweke ikae kama miezi 3 utake kuitumia tena, hata kama haijakata kitu tangu uinoe, itakuwa imepoteza makali kwa sababu haitumiki. Mtu wa Mungu, kipawa chochote ambacho Mungu alikupatia wewe na umekataa kukitumia, kimepoteza makali, hakiwezi tumika tena. Lazima kirudishwe kwa Mungu, kinolewe tena ili kikaweze kutumika jinsi Mungu alivyotarajia kukitumia. Alikupatia kipawa cha maombi na umelalia kuomba, hauombi, unakaa bila kuomba, Unaombea chakula tu wageni wanapokuja kwako. By the way, unajua kuna watu wanaombea chakula wakati wa wageni peke yake. Na ukitaka kujua hao watu, ukienda kwao kama ni mke na mume, wanaambianga dadi si uombe. Naye dadi anasema si wewe mama uombe. Hao hawatumii maombi. Wanachukuanga chakula wakikula tu, lakini saa hiyo kumekuja wageni ambao ni waheshimiwa, labda mchungaji Martin amewatembelea ama mchungaji mwingine wa kwao. Sasa wanataka waoneshane kama bado wanatumia kipawa ambacho Mungu aliwapatia, lakini kwa sababu hawatumii, hakiwezi tumika, kimekuwa butu, lazima kinolewe tena. Kitu chochote, ujuzi wowote ambao Mungu alikupatia na hautumii, unakuwa sasa huo hawezi kutumika tena, umekuwa butu, lazima urudishwe kwa Mungu. Kwa hivyo ukanolewe tena. Kwa hivyo kitu cha kwanza kutotumia. Jiulize, nauliza mwenzako, ulipewa nini ambayo hautumii? Umepewa nini ambayo hautumii? Anza kujiuliza, hata katika ujuzi. Mungu amekupatia hekima katika area fulani, lakini hauitumii. Hiyo imepotea, iko kwa maji, imeingia ndani ya maji. Ni lazima tuanze kutafuta akina Elisha waweke miti wainue tena itokee juu ili itumike. Kwa sababu chuma, jiulize wewe mwenyewe, mtu ananunua gari mpya haijaharibika, anaenda kwake, anaiweka nje, anaifunika kwa hema, anaondoka, anaenda safari miezi 3, anakuja baada ya miezi 3, anajaribu kugurumisha gari, haigurumi, haijafanyika chochote, lakini kwa maana haitumiki, lazima atafute betri mpya. Tuko pamoja? Gari ni mpya, ina kila kitu, hakuna kitu haipo, lakini kwa maana haijatumika kwa miezi, lazima aende atafute betri mpya, kuja iweke nguvu, kisha arudishe betri yake ili gari iweze kutumika. Ni nini ambacho Mungu amekupatia umekataa kutumia? Hii ndio swali tumekuja tukijibu hiyo swali tunaweza enda nyumbani, kwa sababu kubwa ya kutotumika na Mungu ni kukataa kutumia vipawa. Wacha nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu anaweza kukufundisha kuomba. Unajua kuomba ukiomba. Tumeelewana? Hakuna ati nimeenda shule ya maombi. Hakuna shule ya maombi. Unajua kuomba ukiomba. Kama hauombi hautajua. Kwa sababu hapa hakuna mtihani Mungu akuja akwambia umepita. Sasa ni wewe uanze kuomba. Anza kuomba hiyo dakika moja. Anza kuomba kimakosa makosa. Sema unaomba, unasema katika jina ya malaika na katika jina ya nani. Wewe omba tu. Mbele utakuja kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukikosa kujua kuanza kuomba hautajua, kwa sababu unajua kuomba kwa kuomba. Unajua kusoma neno la Mungu kwa kulisoma. Hakuna, hatuwezi. Huu muda tunatumia wa dakika 35, hatuwezi kukufundisha kusoma neno la Mungu utosheke. Hatuwezi kabisa. Unalijua neno la Mungu kwa kujisomea. Soma ukilala, unasoma chapter moja unalala, unajaribu kukumbuka ilikuwa wapi ninasoma, lakini bado unaendelea kusoma, kwa sababu unapoendelea ndio unajua kusoma neno la Mungu. Na ndiposa unaanza kulielewa neno hili la Mungu, unaanza kujitafutia mwenyewe. Ukisikia nikitaja neno hapa, unajua hiyo nilipitia, hata kama hujui kama ni Marko kama ni Luka, lakini unakuwa iko katika Biblia. Ili mtu atakapokuja aanze kunena maneno haiko kwa Biblia, unasema hata kama sijui Biblia, huyo hajasoma Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. So unakuwa lakini hauwezi jua. Ndiposa utaambiwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu husaidia wale wanajisaidia. Ukiambia huyo mtu amesema hivyo, akwambie iko wapi, mtapishana na yeye, atakwambia wewe mimi sitaki ujinga wa kuulizwa maswali, wewe enda. Lakini kwa sababu haujasoma utaamini tu ya kwamba Mungu husaidia ambao wanajisaidia kwa. Hapana, soma, na katika kusoma ndipo unapata kuelewa. Huu makari wako umepotelea wapi? Tunaangalia nini inapoteza makali. Na ndiposa Paulo anamwambia Timotheo katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 6 inasema hivi.
Timotheo wa pili, ndio maana na kukumbusha uweke moto moto kile kipaji ulichopewa na Mungu wakati ulipowekelewa mikono yangu. Anamwambia Timothy, hiki kipawa kiweke moto moto, yani kitumie, usikatae kukitumia, usikuwe na uoga. Ukisoma hapo mbele unasikia ya kwamba kwa maana Mungu hakutupatia roho ya uoga ili tukaweze kuogopa, lakini hicho kipawa ulipopewa, nilipokuwekelea mikono yangu, hicho kipawa kitumie, kiweke katika kazi, wacha kitumike. Wacha watu waseme unaomba sana kuliko waseme hauombi. Halo? Wacha watu waseme huyu mtu ana kelele za maombi kuliko waseme hauombi. Ukristo wetu unajulikana kwa sababu ya matendo ambayo tunayatenda. Wacha watu waseme umepeana sana kuliko waseme huyu hapeani kabisa. You know, unaweza kuwa mean mpaka watu wanakujua. Ukitaka kujua mtu wanasema ai, ule fulani ule mean kabisa na ni Mkristo. Kwa Ukristo hakufai kutajwa hiyo jina mean, kwa maana Mungu ametuita tukaweze kuwa wa kupeana vile ambavyo ametupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Makali yako yamepotelea, lakini kama hauitumii, so nakuja kukuchallenge na kuja kukutia changamoto. Tumia kile chochote Mungu ameweka ndani yako, iwe ni hekima katika biashara, itumie vyema. Iwe ni hekima katika kutoa mawaidha kwa watu wa rika lako ama wazee kukuliko, itumie na uitumie vyema. Iwe ni hekima ya uongozi katika kikundi cha kanisa, itumike na itumike vizuri, kwa maana isipotumika itapotea. Wacha nikuchekeshe, wacha nikufanye ucheke. Mimi nilikuwa mwimbaji. Mimi what a shock. Mimi mwenyewe, kuna watu, kuna mahali tulikuwa tunaenda kukiambiwa kama Wahinya hajakuja hatuwezi kuanza kuimba. Akikuja kuimba, tukiimba atatuchekelea. Na Linda anajua, Linda mke wangu anajua, tukiwa vijana nilikuwa naongoza kikundi cha praise and worship. Yani I mean, hii all my stories are true, hivi mnajua hii ni ukweli. By the way, tulikuwa waimbaji mpaka kuna nyimbo nimesikia zikiimbwa kwa redio ambazo tuliziandika pamoja na watu wengine, na shindango ni nani walizitoa hizi nyimbo, kwa sababu nilikuwa unasikianga wimbo nasema, mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu nimebarikiwa, mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu nimebarikiwa. Hiyo wimbo nilikuwako ikiandikwa, iliandikwa tukiwa hivi tunasema tuandike nini, na tunasikia imetolewa na watu wengine. Nilifanya nini? Niliacha uimbaji. Walikuja wengine ambao nilidhania wana sauti nzuri kuniliko, wakakuja wengine ambao nilikuwa ninadhania ni bora, ama pia kukaingia maringo ndani yangu, nikaona ya kwamba sifai kuimba. Kwa nini? Yaani unajua tule tumaringo twa uimbaji tukaingia pia. Hayo yote yakafanyika kipawa. Sasa hii najaribu kuingia na beat. Ati niambie ndugu yangu anipigie beat hapa nijaribu, tutang'ang'ana, nitamsumbua mchana wote kwa sababu siwezi kuingia. Kwa nini? Nilisahau kutumia kipawa ambacho Mungu alikuwa amenipatia. Swali tumekuja kujiuliza ni nini umepewa ambaye hautumii? Na kama hautumiwi, Bwana Mungu Yesu anasema ya kwamba kuna mtu alienda, kuna mfalme alienda ufalme wa mbali kutafuta mali, akawachia watu hivi na hivi na hivi. Alipokuja ule alizika, aliambiwa hata hiyo moja nilikupatia, nimekunyang'anya, nimepatia ule aliyo na nyingi. Hata hiyo yako Mungu atakunyang'anya, aipatie kwa mwingine. Mimi naongea shida, sijaleta suluhu. Nasema ni nini unacho ambacho haukitumii, ambacho Mungu anahitaji ukitumie kwa sababu ya utukufu wake. Hiyo ni jambo la kwanza. Kipawa kinaisha, silaha inakuwa butu kwa kutotumiwa. Namba pili, silaha inapotea ama shoka linapotea, umakali wetu unapotea wakati tunakuwa na maringo. Maringo ndio kitu kingine cha pili ambacho kinafanya kipawa na kazi ambayo Mungu ametuitia ikaweze kuwa butu, ya kwamba haitumiki tena, haina maana hata ikiwa mikononi mwetu. Wacha nikuchekeshe, ule jamaa waliokuwa wanakata miti Shoka hata likianguka kwa mto, angeendelea kujifanya ya kwamba bado ana shoka, agonge na ile, na watu hawangejua kwa sababu si yeye peke yake alikuwa anakata miti. Angekuwa anagonga gonga na hiyo mti yake tu aendelee kugonga akisema mambo yake yako sawa. Na kwa hivyo kuna wakati tunakuwa na maringo na hatujui ya kwamba kipawa chetu kimekuwa butu. Kwa hivyo hatufanyi kazi kama tulivyokuwa tunafanya. Ila tumeachiwa kelele peke yake ama tumeachiwa maneno peke yake, kwa maana kipawa kimekosa, imekuwa hatuna makali. Na tusaidike katika nafasi hii. Tutaingia katika Danieli 4, lakini haiko kwa ukuta. Enda uisome Danieli 4. Biblia inasema hivi ya kwamba kuna mfalme alikuwa anaitwa Nebukadneza, na akamuita Danieli akimwambia ya kwamba nimeota, na wewe najua Roho wa Mungu yuko juu yako na unajua kutafsiri ndoto zote ambazo nimeziota. Ulitafsiri ingine na ninajua hii utatafsiri pia. Akasema nimeota kuna mti mkubwa kichakani umemea, matawi yake yameenea, na wanyama wote wa mwituni wamekuja wakazunguka, wametafuta kivuli chini yake. Na basi ninataka, na kisha baadaye nikaona ule mti umeanza kunyauka ukakauka, kisha nikaona shoka limetoka juu mbinguni likakuja likakata mti, na kisha kisingiti yake ikafungwa na nyororo ikafunguliwa chini, na ikakaa hivyo kwa mihula 7. Nataka uniambie maana ya ndoto hii. Sasa Danieli akasikiza, na aliposikiza habari hizo akamwambia mfalme, unisamehe, lakini hiyo ndoto inaongea kuhusu wewe, ya kwamba Mungu amekupatia ufalme wote, mataifa yote yamekuja yamekuzunguka, una hekima ya kwamba umetawala mataifa yote ya dunia, ufalme zote ziko chini yako. Na kwa hivyo umeanza kuwa na kiburi, unaanza kujiinua. Lakini akamwambia, lakini tafadhali, Mungu amekupatia nafasi ya kutubu. Lakini sasa ukiendelea kusoma, hii ni tafsiri ya ndoto. Inapoanza kufika mwisho, sasa ikafanyika ya kwamba mfalme Nebukadneza anapita katika palace yake juu na anatembea akiangalia dunia, macho yake yote yanapofika, akajiuliza, ufalme huu wote ni wa nani? Ni nani aliye kama nini mfalme ambaye ametawala dunia yote? Na saa hiyo hiyo sauti ikatoka juu ikamwambia, yani kwa sababu umekataa kutii sauti ya Bwana, utakuwa mnyama na ufalme wako utachukuliwa miaka 7. Utakuwa unakula nyasi na kumwagikiwa na maji ya nyikani kwa muda wa miaka 7 mpaka utakapokiri ya kwamba Mungu huyu wa mbinguni ndio Mungu. Na ikafanyika ya kwamba akapoteza akili zake, akaenda msituni, akaanza kukaa kama wanyama. Biblia inasema ya kwamba kucha zake zikawa mrefu, mpaka siku moja akaangalia juu mbinguni akasema, kweli hakuna Mungu kama Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Pride yake yote akaishusha. Na hapo Biblia inasema ya kwamba akarudishiwa ufalme wake wote, na akarudishiwa katika palace yake, akaenda kukaa tena kama mfalme. Kwa nini? Aliacha maringo, aliacha kujifuna, aliacha kujiona ni yeye peke yake anaweza. Shida na tabu ambayo itaingia kwa maisha ya mwanadamu ni siku ile atasema Mungu hawezi fanya kitu bila mimi. Sera. Siku hiyo ambacho kiburi kitakufika hapo na kinifike hapo mimi, kiniingie nitangaze niseme ya kwamba Mungu hawezi fanya kitu isipokuwa niifanye, hapo nitakuwa nimefika mwisho wangu, na silaha yangu ambayo itakuwa kwa mikono yangu itakuwa butu, kwa maana Mungu anaweza fanya mambo na mtu yoyote ama kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Si aliongea na punda, akaongelesha Balaam, akamuuliza unaenda wapi? Punda akaongelesha mwanadamu. Kwa maana Mungu akiwa na kitu mikononi mwake anaweza kukitumia kikalete utukufu wake, aoneshane ya kwamba mimi ninaweza kuwa Mungu pasipo wewe. Sera, Mungu anaweza kuwa Mungu pasipo mimi.
Na atakuwa Mungu pasipo mimi. Hapa Mavuno kutahubiriwa pasipo mimi na pasipo wewe, kwa sababu Mungu anaweza kusimamisha mtu mwingine yoyote. Siku ile maringo inaingia kiburi ya kufikia Nebukadneza aseme ufalme huu sasa ni wangu, ni mimi. Mimi nikiongea watu wananisikia, nikifanya hivi watu wanafanya namna hii. Saa hiyo ndio mtu ameanza kupoteana na Mungu, na silaha yake inakuwa butu, inakuwa haiwezi kata tena, inakuwa ameanza kufika mwisho wa utekelezaji wake wa kazi ya Mungu, kwa maana Mungu si Mungu wa maringo. Praise the name of the Lord. Si Mungu wa maringo. Kwa hivyo kuna shida. Mtumishi wa Mungu ana shida, amepoteza shoka lake. Sasa suluhisho ni nini? Elisha alimwambia Elisha, tuirudie hiyo nafasi ya mstari wa 5 na 6 katika Wafalme wa Pili. Mmoja wao alipokuwa anakata miti, shoka lake likachomoka na kuanguka majini. Akalia akisema, sasa Bwana wangu nitafanya nini? Shoka hili lilikuwa tumeliazima. Tuendelee. 6. Elisha akauliza, lilianguka wapi? Wacha nikwambie kitu kimoja takupata jibu ya kupata makali yako yarudi katika maisha yako ni ukue wa kukubali ya kwamba shoka halipo, limeanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Na ujue limeangukia hapa, kwa sababu ni rahisi sana kujua. Sisi Mungu ametupatia uwezo na akili za kufikiria na tuone tuliangushia shoka wapi, makali yetu yalipotelea wapi. Ni rahisi kujua, sisi si wanyama, tuna uhakili za kujua, tukumbuke tulitenda nini, mambo haya yakafika hapo, yamefika sasa, sina makali tena. Tunaweza tukubali tuseme ya kwamba Bwana Mungu, shoka limeanguka na liliangukia hapa. Ukisoma katika Luka 15, Biblia inaongea kuhusu vitu vitatu ambazo zilipotea. Inaongea kuhusu sarafu iliyopotea, na sarafu kupotea si sarafu ilitaka kupotea. Unajua kupotea, kuna vitu zinapotea, si haja yake kupoteza. Wewe unapotezanga simu mara ngapi? Unaambia mke wako, nipigie simu yangu, ninaitafuta siipati. Hiyo si ni common, hiyo si ni kitu ya kawaida sana. Ama naambiwa wewe nipigie simu, simu yangu imepotea. Hiyo simu imepotea, simu haijui imepotea, hata haina ufahamu imepotea, kwa sababu haifikiri, haijui. Hiyo sarafu ilipotea, haikujua imepotea. Kitu cha pili kupotea, na Biblia inasema ya kwamba ule mama akafagia nyumba yake yote mpaka akaipata ile sarafu na furaha yake ikawa kubwa. Kitu cha pili kupotea kilikuwa ni mbuzi moja. Mbuzi ikipotea ina ufahamu kidogo, inajua hatuna wenzangu, inaanza kupiga kelele ikitafuta wenzake. Imeingia, imeona chakula cha wengine kule, inaenda kula, ina ufahamu kiasi, lakini haina akili za kurudi. Nayo pia ikapatikana, mtu anaenda kuitafuta na akaipata. Lakini kitu cha tatu kupotea ni mwana mpotevu ambaye alifika mahali akasema ya kwamba niko hapa nateseka, na nyumbani kwa baba yangu kuna watumishi wanaokula vizuri kuniliko mimi. Nakula makobo ya nguruwe na nafanya kazi ambazo sistahili kuzifanya kama Mwisraeli. Na kwa hivyo akaanza kujiuliza maswali na akakumbuka akasema, swala ni hili, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nilifanya makosa kwako wewe na juu mbinguni. So hivyo ndivyo tu Elisha alikuwa anataka huyu mtu mwenye kupoteza shoka angeanza stori nyingi, angeanza kumwambia sijui, angeanza kumwambia mambo mengi na mengi. Elisha angeanza kumuuliza naye maswali mengi, amuulize kwa nini haukuweka misumari vizuri kwa shoka? Kwa nini haukuangalia kama linafunguka? Kwa nini haukufanya? Wote wawili walikuwa na nafasi ya kuulizana maswali, lakini wote wawili hawakuulizana maswali mengine. Shoka limeanguka wapi? Elisha hakutaka kujua limeanguka kwa nini. Nataka nikuonyeshe Mungu wetu anapokuja, unapokuja na roho safi na unamwambia liliangukia hapa, maswali yote yanakuwa yameisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa sababu haja yake ni urudishe makali yako. Haja yako ni ukue wa kutumika vizuri vile ulikuwa unatumika katika kazi ya Mungu. Haja yake ni ukue na ule mwelekeo uliokuwa nao wakati ulianza kumwamini Mungu. Hiyo ndio haja kubwa ya Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, shoka lako lilianguka wapi? Onyesha Mungu ni wapi. Muonyeshe bila uoga, kwa sababu hakuulizi kwamba hajui. Anakuuliza ajue kama umefika mwisho, ili kama umefika aingilie, atende shughuli zake, ukaweza kurudisha makali yako. Jina la Bwana libarikiwe. So suluhisho ya kwanza, shoka lako lilianguka wapi? Ni nini ulikifanya kikasaurika, kikafanya shoka yako ipotee? Ni nini ulifanya makali yako katika biashara yako ikaanza kwenda kombo? Ni nini? Jiulize maswali hapo, ili Mungu akiuliza swali hili liliangukia wapi, utakuwa very careful kumwambia ni hapa, kwa sababu suluhisho linapatikana unaposema ni hapa, nataka msaada. Mungu anajua saa hii nataka msaada. Anajua wewe unataka msaada, lakini swali hili atakuuliza, unataka nikufanyie nini? Praise the name of the Lord. Ama unajua Mungu hajui unataka msaada? Anajua. Anajua ninataka msaada, lakini atauliza bado, unataka nikufanyie nini? Na yote yaliulizwa hivyo na Mungu, aidha ni katika Agano la Kale ama ni Agano Jipya. Yesu akiwauliza unataka nikufanyie nini, walikuwa wanajibu nataka nianze kuona, nataka uniponye. Anaambiwa imani yako imekufanya. Kwa hivyo mwanzo wa uponyaji wetu siku ya leo, kurudisha makali yetu, ni kwamba tuoneshane shoka lilianguka hapa. Tukubali, tuache arguments. Sijui kama wewe umekaa na watu ambao mtu amekukosea, unajua amekukosea na anajua amekukosea, na anakaa wiki tatu hajakuongelesha, na kisha ile simu ya kwanza anakupigia anakuambia uko vipi, si uje tukakunywa kachai. Ni kama hakuna kitu ambacho, yani anataka mmalize makosa hiyo yote alifanya katika kikombe cha chai. Yani hakuji kutaka kusema ya kwamba tafadhali nilikukosea, najua ulikasirika, najua ulifanya na, anadhania ya kwamba bwana si ukuje tukunywe chai, tukikunywa chai hiyo habari imeisha. Anataka ikuwe ni hivyo tu, kwa sababu hataki wakuwa wa kusema ya kwamba nilifanya makosa. Hataki kusema ya kwamba shoka yangu iliangukia hapa, na mtu kama huyo anakuwa mgumu kusaidika, kwa sababu Mungu kile anatuuliza leo, shoka limeanguka wapi? Mwambie ni hapa, limeangukia hapa. Naye Mungu mwenye kutujua na mwenye msaada wetu mikononi mwake atatusaidia, ataweka kijiti cha kwa maji na shoka litaelea, litatoka juu, na tutaenda nyumbani tukiwa na makali yetu, tukiwa na tunaweza kufanya shughuli ambayo Mungu ametuitia tuifanye, kwa sababu yeye ndiye Mungu msaada wetu. So swali ni kwamba unajua pahali shoka lilianguka. La pili, unahitaji msaada. Hiyo ndio mambo mawili tu, unahitaji msaada. Kwa maana haingekuwa ngumu sana huyu jamaa aseme ataingia kwa maji kutoa shoka mwenyewe. Si ingewezekana aseme ninajua kuogelea na nimeona nimeanguka wapi, basi nitaingia mimi mwenyewe nianze kutoa shoka mwenyewe. Na labda ingewezekana na angetoa shoka, lakini yeye alijua tulimbeba mtumishi wa Mungu, na Mungu alikuwa na kusudi yake kuja hapa, na kuja kwake ni akuwe msaada wakati kama huu wa shida. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 46 ya kwamba Mungu ni msaada wetu wakati wa shida, anasikia maombi yetu. Na kwa hivyo yeye alijua ya kwamba Mungu yuko hapa kwa sababu mtumishi wake Elisha yuko hapa. Kwa hivyo akajua kitu ya kwanza anahitaji msaada, na kitu cha pili akasema nitaonyeshana mahali shoka limeangukia. Hiyo ndiyo swali na hiyo ndiyo jibu. Shoka umekuwa butu, hauwezi kukata, ama shoka limepotea kabisa, lakini Mungu mwenye kusaidia watu wake yuko katika nyumba hii ya Mavuno Mombasa siku ya leo, na anataka akusaidie. Mchungaji, njoo uombee watu wako.